Nyinyi vijana 100,000 Kenya wanafanya kazi kwa program ya housing. Alafu kuna watu wameenda kotini ati tusimamishe, ati kwa sababu ya mambo yao ya ubinafsi. Nyinyi mnataka program ya housing isimamishwe? Iendelee ama isiendelee? Shida ya vijana kutokuwa na kazi iko ama hakuna? Si iko? Si tuko na watoto wengi hawana kazi? Ama namna gani jameni? Na si mlinipigia kura niende nipange hii kazi? Sasa wananiuliza nini hawa watu wameenda kotini? Walikuja kwenu kuuliza nyinyi? Kuna mtu mwingine mlimpigia kura hapa aende kotini aende kupinga hiyo maneno? Hawa watu wapotee kabisa. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Mnasema housing iendelee? Wale wanasema housing iendelee, vijana wetu wapate ajira, nisikie. Bas, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimekuja hapa kuwapatia report ya ile kazi mlinipatia, mahali nimefikisha. Hiyo ingine nitarudi hapa tena. Nimesema kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Niliwaambia ile jam ilikuweko ya CBC tutaondoa. Sasa tuko na mwelekeo kamili. Tumeweka pesa ya kutosha kwa mambo ya elimu ya watoto wetu wa Kenya. Tumeajiri walimu wapya 56,000 mwaka uliopita, na mwaka huu tena ninaongeza pesa tuajiri walimu wengine 20,000. Ndio kila mtoto wa Kenya akienda shuleni apate kuna mwalimu, kwa sababu tunataka elimu ilete usawa kwa Wakenya wote. Mtoto wa tajiri na maskini wapate nafasi sawa. Ama namna gani watu wa Mulika? Si namna hiyo? Na nimetangaza, nimesema kuna watu ambao wasimamizi wa mashule, mtu akienda shule pale JSS wanaanza kusema ati oh, serikali haijaleta pesa ya JSS, wewe lipa school fees. Mimi nataka niwaambie hao walimu, mimi nitakosana na nyinyi haraka sana. Sijui kama tunaelewana. Tumetoa bilioni 7 na laki nne, 7.4 billion pesa ya JSS kwa watoto wetu wa shule. Hakuna mzazi ataambiwa alipe mambo ya school fees kwa mambo ya JSS. Si ndio? Tunaelewana? Wewe ukienda shule mwalimu akuulize lipa pesa ya JSS, muangalie kwa macho. Umwambie rais alisema pesa ya serikali imelipa JSS. Wacha mchezo. Sijui kama tunaelewana jameni. Tunaelewana? Ati wanaambia watoto warudi nyumbani ati kwa sababu ya JSS. Watoto wote wa JSS waende shuleni kesho. Tomorrow waende shuleni. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tumelipa pesa kama serikali ya kusomesha kila mtoto. Hata kama wewe mzazi, hata kama hauna pesa ya kununua uniform, ile uniform mtoto alikuwa anatumia akiwa naye primary, aende na hiyo uniform, ataenda darasani asome, ukitafuta pesa ya kununua uniform ya JSS. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Kwani ni uniform inasoma ama ni mtoto ndiye anasoma? Si mtoto ndiye anasoma? Na uniform si ni uniform. Kama alikuwa anavaa mwaka uliopita, imekuwa haramu mwaka huu. Watoto waendelee kusoma, watoto wetu jamani. Tunaelewana watu wa Mulika? Tunatembea pamoja. Hey, lakini nyinyi kweli mko chonjo. Hey, network yenu iko juu. Hey, nimeshangaa sana. Sawa sawa. So kwa sababu ya masaa, mimi wacha niite, si mnajua mimi niko na mtu ambaye ananisaidia kazi. Anaitwa Rigathi Gachagua. Riggy G. Awasalimie. Aje awasalimie. Riggy G, salimia hawa wangwana.
Ndiagĩkena nĩ kũmuona na mwaka mwerũ. Nĩ mwona njamba itũ mũthamaki witũ William Ruto ũrĩa twethurĩire kwĩyendera ka kũringĩrĩrio. Tumefika hapa tukiwa na rais alituharakisha akatuambia tumpangie watu yake ya mkono safari ya siku 3 hapa Meru bila kutoka hapa, na ni ziara ya maendeleo. Tulianza huko Bore, tukakuja Tigania West, sasa tuko hapa Tigania East. Kesho tuko pande ya Igembe, kesho kutwa tuko pande ya Imenti. Rais mwaka huu Njamba ĩno ĩranunga wĩra mwaka ũyũ. Ĩrahĩahĩa ũguo. Mwaka mzima rais alikuwa anapanga kazi kwa ofisi. Watu ya Azimio wakaanza kusema, oh, sijui nini, mbona rais haendi kuona mama mboga, mbona haendi kwa watu ya boda boda. Rais alikuwa ofisi anapanga kazi. Kazi amepanga imepangika, rais amerudi kwa ground, ako hapa Meru siku 3 tukiendelea mbele. Si ndio? Si huyu rais alinyorosha hii watu? Si hii ni mtu ya kazi? Huyu rais amepanga kazi, mimi ndio namsaidia pale. Na mimi anatukimbisha saa 10 tumeamuka. Si mtamuongelesha wache nilale kidogo. Nimukuretera kwĩ njamba ĩno. Kathi na mbere na wĩra. Ndigakome. No rĩu narĩra njamba ĩno rĩ, gũtirĩ mwana tũrokiria. Koguo nĩwe na tuko kazi ya ajira ya vijana wetu, hii mambo ya housing, watu wetu wa Tigania. Msisikize propaganda ile watu ya Azimio. Mnajua hiyo watu kazi yao ni propaganda. Kila mwaka ni mambo ya uongo na hakuna mpango wako nayo. Tunawaambia mpatie huyu rais wetu nafasi. It's only 1 year in office, kazi imeanza kuonekana. Na mambo bado, mambo imepangwa. Akimaliza kazi yake in the next 9 years, hii Kenya itanyoroka, inyoroke sawa sawa. Na twaiguithania andũ aitũ. Huyu Mburu wa Mburi anampeleka mzuri. Ni aramtwarithia wega Mburu mtu wa Mburi. No rĩu rĩ, aregaga gũka gũikara na niĩ nĩkĩ? Na ndĩ wa nyũmba yake tũikarage nake. Oke kũrĩ niĩ na president oke nyũmba itũ ya UDA atige gũikara gĩthaka-inĩ tondũ ngari ĩtarĩ namba nĩ yaũ na nĩkĩ areka kũu ndoke gũkũ nĩ mauoke gũkũ. Harambee! Asante. Kwa hivyo tumefurahi sana watu ya Tigania, Mungu awabariki.
Asante sana bwana Riggy G. Sasa huyu Riggy G amesema mimi nawaamsha saa 10. Ati niwache walale kidogo. Ni walale ama waamke saa 10? Sasa unasikia Riggy G hawa wamesema hata nirudishe saa 9. Ndio kazi isonge haraka, si namna hiyo? Kwa sababu hii ya kazi ya Kenya ni kuchelewa, imechelewa. Sasa inataka kuharakishwa, si namna hiyo? Na hii Mpuru Aburi. Hapa lazima tukubaliane leo. Kwa sababu huyu mtu saa zingine ananisumbua. Na lazima nimstaki kwenu. Sasa huyu mtu afanye kazi na kitendawili ama afanye kazi na mimi? Hapana, mumwambie vizuri na museme na sauti. Aendelee na Azimio na kitendawili ama afanye kazi na mimi? Akuja afanye kazi na mimi ndio tujenge hii lami na tupange ajira vijana na tuzalishe chakula. Kitendawili yako na ajenda kweli? Ati anamwambia huyu awache hii mimi napanga, ati waende maandamano. Sasa mimi nauliza nyinyi jameni, watu wa hapa Tigania East. So huyu Mpuru Aburi unajua ananisumbua, no peu, no peu. Mimi namwambia hii no peu ni kitu gani? Sasa wewe raia wamesema mambo ya no peu inaisha leo. Wewe kuanzia leo sasa wewe ni mtu ya UDA, mtu ya kusema na kutenda, mtu ya kazi ni kazi. Wachana na mambo ya maandamano. Ama mnamwambia namna gani? Si nyinyi ndio wadosi wa huyu mtu? Si nyinyi ndio mmeniajiri kazi na mmeajiri huyu mjumbe wenu? Sasa mna amri yenu ni gani? Arudi kwa UDA na afanye kazi na sisi, ndio kazi itembee haraka. Wadosi wamesema bwana. Sasa wewe, hawa wadosi wakikasirika wanaweza kukuchapa kalamu. So wewe kuja tuandamane, twende pamoja. Si namna hiyo? Huyu jamaa ni mtu wa bidii, si ndio? Lakini saa zingine akienda anaenda anakata kona. Sasa mnyoroshe yeye, ndio nikipanga kazi ananisaidia, ndio kazi itembee haraka. Mtamnyorosha ndio tufanye kazi pamoja. Wale wanasema Mpuru Aburi afanye kazi na mimi nione kwa mkono. Basi. Na unajua Mpuru Aburi, inasemekana amri ya wananchi ndio amri ya Mungu, si ndio? Nyinyi mmemwamurisha. Hapa niko na gavana wetu Kawira Mwangaza vile vile. Awasalimie dakika moja, alafu Mpuru Aburi. Na kabla hajakuja niko na wadosi wengi hapa. Niko na John Paul Mwirigi, mbunge wetu jirani wenu wa hapa Tigania South.
Niko na Moses Kirima pale, mbunge wetu wa kule Imenti Central. Niko hapa na Muthoni ambaye ni nominated MP wetu kutoka Meru. Niko hapa na Mugambi ambaye ni mbunge wetu wa kutoka Buuri. Niko pale na Mutunga daktari, mbunge wetu wa Tigania West. Niko hapa na Daktari Mwiti, mbunge wetu wa kutoka South Imenti. Niko hapa na nani sasa? Niko na Kujuju, ni mama wetu ambaye ni mama wa nguvu sana. Niko na Kailemia. Huyu Kailemia mama wetu wa county, kuja hapa mama. Wanaume wameongea wengi, wacha mama mmoja aongee, na wewe mama wa county utakuja pia useme jambo. Huyu Kailemia wasalimie.
Buri oku antu betu. Mama wenu atireja kabote mwije mama masomo, si ndio? Na nde mbere mbete itukwirwa guti na mathaa ikio nkwaria Kimiru. Nasema kuna group ya boda boda buri aja cheki yenu ĩ tayari narwe ntuku ya munene nkeja ntuku ingi mbunengere cheki ya 200,000 na inya ekuru indi rware ankuretete munene ibogwiritwe kweri bumuringira no gakemia ekuru ibwega na mwathani abutharime ekuru mbetereni ngaburetera cheki indi twana ituretere cukuru na nkuga ibwega. Asanteni sana.
Niko na mama wetu, Mama Kawira Mwangaza, gavana wetu wa Meru County.
Bwana asifiwe. Kabati kabati, kaende kaende, bweku antu bamurika mboni aina njara kethira bweku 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 bweku. Mheshimiwa Rais, ni asante sana kwa kufika hapa. Si marais wengi wangeweza kufika hapa. Huyu wetu ni special sana, ni rais wa maana sana. Na sasa sisi kama viongozi tumesema tumlete. Amebeba maendeleo chungu nzima. Sema barabara, sema soko ya Mikinduri. Akimaliza Mikinduri akuje Mulika, akimaliza Mulika aende pande ile ingine. Ni maendeleo ama si maendeleo? Kabati kabati ama si kabati kabati? Ibogweretwe no tuwa mami wenu kuleta raisi tugwatanire twinthe twite ngui tutethie Tiania tutethie Meru. Mbonya ina njara, mbonya ina njara, mbonya ina njara, mbonya ina njara, mbonya ina njara. Mungu awabariki sana, kwa sababu ni siku ya rais wetu, sitaongea sana.
Asante sana mama wetu. Wacha nimpatie Mpuru Aburi wa mwisho funga hii mkutano na mama Mzuri.
Haya, moto wa Gachagua moto, umoto wa Ruto moto, umoto serikali moto. Asetani anainama, anainuka, akaangalia, anatoroka huyo. Haya, antu ba Mulika bwe babega bukuwirwe kuona raisi kuungiwe yako umuringire mpena nkemi. Mheshimiwa Rais, wanasema kwamba wewe ndiye rais wa Kenya tangu dunia iumbwe. Kanyanga hapa. Na Mheshimiwa Rais, umeniuliza siku ya leo ya kwamba kama nitajiunga na wewe, mimi naapa mbele ya Mwenyezi Mungu eti ya kwamba mimi nitafanya kazi yako usiku na mchana, inyeshe isinyeshe. Na nimesema kwamba kuna wakati wa kupembeleza punda mteremko. Wewe ni mwanaume, tunajua ni mwanaume. Wewe ni ndume, ukisika uingie nako nyumba mapacha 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 unazalisha. Na leo umezalisha mapasa. Wafikere, leo umezalisha mapasa. Umezalisha mapasa ya Mikinduri Market, umetupatia tujenge ngorofa. Mpigeni makofi. Ametupatia kompyuta 200 pale Mikinduri, pigeni makofi. Amenunua basi ya St. Maximus Secondary School, pigeni makofi. Na leo hii amesema kwamba kutoka hapa mpaka kwa branch anakuja kutengeneza maramo. Na bado ametupatia barabara inaitwa Mulika Mkothi Maroni, maana kina Kithure Kindiki wako. Mpigieni makofi.
Akwebonge loi. Sasa mimi nisipofanya kazi na yeye, nitaenda kwa nani mwingine? Ni mimi nakwambia rais, mimi nitainjunga. Mimi nitaamua, nimeamua kufanya kazi na rais. Mmekubali? Na nasema kwamba hakuna maana. Ibokothikera. Ibokothikera. Otena ange mbete kiao chwango genkoroki yao. Ibomikera tubato na ninkwenda Ruto. Ndenda kuwa university toshwa itoshware. Wacha nisaidie rais. Wacha nisaidie rais. Wapi chairman wa market? Chairman wa market na Muriuki na grupu yake. Mheshimiwa Rais, tukusaidie eti ya kwamba tumepewa plot hapa iko 34 acres na eka 3 imeibiwa tayari, lakini bado pale pale Meru University wamekubali kuja kujenga classes hapo na wametupatia pesa, lakini kwa sababu tumeshindwa kuchange ile shamba kutoka primary school kuja kwa university, na bado ile shamba, Mheshimiwa Rais, inaendelea ikiibiwa. Tayari eka 3 serikali wamechange kwa mtu mmoja amechukua. Mheshimiwa Rais, ndio tunaomba tia kwamba waambie mandamu hiyo land ako hapa, eti ya kwamba hiyo land ya shule imeibiwa irudi mara moja ipo kwa ndabou. Na Mheshimiwa Rais, serikali shamba ni ya serikali imeenda eka 3 na bana ile kienda pole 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 pole. Tukisema tuchange hiyo shamba itoke kwa shule ikuje upande wako Mheshimiwa Rais, wale wanakataa kuchange, lakini kuiba wanaiba. Ni manto bado. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tumeshukuru. Antu betu, watu wengi hawajui kushukuru. Na mamoya Mheshimiwa Rais, nashukuru mahali tumekanyanga tuko na title, si ni kweli? Ni Ruto. Mahali tumekanyanga umetupatia district mpya na ndizi umetupatia. Semeni amen. Mahali tumekanyanga Mheshimiwa Rais, title zote za kutoka juu mpaka chini hapa ni wewe. Mahali tumekanyanga Mheshimiwa Rais, barabara ya Mikinduri, I mean barabara ya Mikinduri, I mean Dhananto Mulika Road ni wewe. Mheshimiwa Rais, barabara ya umepeana ya Mikinduri kuna Kativile Road ni wewe. Mheshimiwa Rais, ile barabara umetangaza ambayo inaitwa Karama Mbaranga Karase Road ni wewe. Ile KMTC umetangaza ya Mudhara ni wewe. Ile barabara umetangaza ya Murere Isiolo ni wewe. Ile mambo ya title ya Mikinduri ni wewe. Kila kitu ni wewe. Kila kitu ni wewe. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi ni mpiga debe yako. Mimi ni mpiga debe ya Rais Meru Community, na hakuna mche, na mdomo yangu sifungi. Kwa mimi nimeamua kupiga debe ya rais, ni kweli? Na mdocheza na rais twamonia ngoa tibo loya tubato na twe mukaria yeria reri yeria reri na Gachagua. Usikize, mimi naambia Wakenya, tulichagua watu wawili, tulichagua watu wawili, William Ruto na Rigathi Gachagua. Lakini nasikia wengine ambaye wanajigamba eti ya kwamba 2027 watakuwa naibu wa rais. Kushindana na Gachagua na Ruto ni kama kushindana na ndovu kukojoa. Huwezi. Nemakatema. Nemakatema. Huwezi na watu wawili. Kama William Ruto, ulikere. Kama William Ruto alikuwa Mansolo, Kenya isikie. Kama William Ruto alikuwa Mansolo wakiwa na Gachagua, hawakuwa na GK, hawakuwa na bunduki, hawakuwa na krauni, hawakuwa na ndege, na wakashinda sisi. Kwa saizi wako na serikali. Hata tukilia wala tulale, lazima rais wa nchi yetu ya Kenya na naibu wake atakuwa rais wetu William Samoei na Rigathi Gachagua. Hiyo ingine ni ndoto wanaota mchana. Hii ni serikali imeshikamana na sote tumeamua kujiunga na serikali ya William Samoei. Sasa hii mambo ya nganga nganga pana pa nganga mpu angasie. Mheshimiwa Rais, nimemaliza. Nimemaliza kusema kwamba market umetupatia. Na tunasema kwamba nikubalie ni introduce MCA wa area hii. Kaimbo hapa.
Bwana asifiwe. Murungu no mwega na magita yonthe onte na manto maingi. Namshukuru rais kwa kufika kwetu. Hakuna rais ambaye kanyanga hapa. Ni kweli? Mpigie makofi. Mimi naomba jambo moja peke yake. Na leo niko kwa mama mboga. Tuna dispensary hapa imekuwa na maternity miaka 5 na haijawahi shaliza hata mama mmoja kwa sababu ya mambo kidogo. Rais, nakuomba tafadhali, hawa mama wanakufia kwa barabara wakizaa watoto. Tafadhali tusaidie tuwe na maternity mzuri, hawa akina mama wajifungua vizuri, tuwe na watoto wa CBC wazuri. Asante Rais.
Kabla sijamaliza, hebu mpigeni bwana.
Kabla sijamaliza, Bwana Rais, hatutaki kuanza siasa mbaya katika Meru community. Nikubalie nimwalike naibu wa gavana Bwana Mutuma M'Ethingia, makofi kwake. Karibu salimia watu. Karibu, makofi. Ngoja wakuone. Karibu. Makofi, moja, mbili, tatu. Pa, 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 pa.
Antu ba Mulika, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibowiriritwe rais wetu ejere Meru. Ibowirirwe ejere gutukethia Mulika. Tutamuringire kura. Mumeru augire murio ni mbi. Murio ni mbi. Atureterete ngugi cia vijana, aturetera fertilizer ya bei nafuu, aturetera barabara, atureterete afya kwa watu wa Meru. Na kwa hivyo, Rais, tunakupenda Meru. Karibu tena na tena na tena, na Mungu akubariki. Asante.
Tuko na seneta wetu, Seneta Kathuri Murungi, awasalimie.
Sawa sawa. Antu betu ba Mulika, Bwana Yesu asifiwe. Ibugwiritwe rais kwija.